Bana, bado ile post ya Jacqueline Wolper ipo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii inaashiria kwamba Wolper alichokiongea usiku wa jana kwenye uzinduzi wa album ya Harmonize kimetoka moyoni mwake. Hii ni On Trending ya SamMisago TV, muda wa kuyafahamu yale ambayo yanatokea kwenye maisha ya mastaa kila siku, na ninakusogezea hapa kupitia SamMisago TV. Cha kufanya wewe ni kusubscribe na kutana na notification YouTube channel ya SamMisago ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Mimi naitwa Philbert, lakini tano zangu za nguvu zinaenda kwa Vunja Bei, kwa kuwa na Vunja Bei Store, kwani wanatupa muonekano wetu sisi vijana, watoto, wakubwa pia kila siku. Lakini pia DSTV wanakuambia jiongeze tukuongezee. Unafahamu kwamba Star Music kutokea Konde Music Worldwide Harmonize usiku wa jana amezindua albamu yake ambayo aliipa jina la Afro East ikiwa na nyimbo 18. Wewe mwenyewe utaenda kuchagua kwa mujibu wako na kwa mujibu wa mapenzi yako, ipi inakufaa sana, ipi inakupendeza sana kutokea kwenye album ya Harmonize Afro East. Na tayari iko kwenye platform zote, unaweza kuingia huko na kuweza kustream, kudownload na ukashare pia na washikaji zako tofauti tofauti. Jana bana, Jacqueline Wolper alishika headline huko Instagram mara baada ya kupost picha zake mbili tofauti akiwa na Harmonize na kuzisindikiza na ujumbe mrefu sana ambao watu tofauti wameutafsiri tofauti, ikiwemo mastaa wenzake pia, na wengi wamempongeza kwa huu ujasiri wa kutoa lile ambalo lilikuwa moyoni mwake. Wolper amepost picha akiwa na Harmonize, na kama ukuwa unafahamu ni kwamba kuna kipindi Wolper na Harmonize wamewekwa kwenye mahusiano ya kimapenzi, na inatajwa kuwa ni mahusiano ambayo yalimbadilisha Harmonize kwa kiasi kikubwa sana kabla ya Harmonize kudondokea kwa mzungu Sara ambaye sasa hivi ndio ambaye wamefunga naye ndoa bana. Sasa hapo Wolper amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram na amesindikiza hizo picha mbili za Harmonize wakiwa pamoja na ujumbe mrefu sana ambao umesomeka: nachukua nafasi ya kukuishi mema kwenye launch yako ya album. Nakumbuka ilikuwa ni dream yako na hatimaye umekamilisha. Tumetoka mbali, tumepitia mengi, tumegombanishwa sana, yote ni sababu ya kiburi changu. But all in all, ukweli haujifichi kwa kuwa siwezi acha kufurahia unachofanya na unavyopambana. Hakuna mahusiano kati ya mimi na wewe, lakini imani yangu inanituma kwa kuwa nakujua na mimi najijua na najua kila mmoja anaumia nafsi yake kutoongea na mwenzie. Nathubutu kusema maumivu yapo na hayajifichi, hata nizuge vipi. Ukweli unaujua wewe Rajabu na mimi Hadija. Huku Insta watanitukana kwa haya niliyoandika kama Wolper na kama Harmonize, ila nikirudi gizani mimi kama Hadija naumia mwenyewe na hakuna wa kunisaidia. Katika huu ujumbe sina maana yoyote mbaya ya kuharibu mahusiano yako wala yangu, ila nimekuwa huru kuongea hili nililotaka kuongea live mbele yako, ila tu kutokana na sababu za usafiri leo nikakwama. Huo ulikuwa ujumbe mrefu sana wa Jacqueline Wolper, alitoa kwake moyoni kuhusiana na Harmonize, na kama ambavyo nimekusanua hapo awali kwamba Jacqueline Wolper na Harmonize wamekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi. So alikuwa anajaribu kuongea namna ambavyo amemfahamu Harmonize na namna ambavyo amekuwa akiyaona mapambano yake Harmonize kipindi kirefu sana tangu ambapo anaanza sanaa yake ya muziki. So ulikuwa ujumbe mrefu sana wa Jacqueline Wolper kwa Harmonize, na mastaa tofauti tofauti wamedondoka kwenye uwanja wa comment wa Wolper. Wa kwanza alikuwa ni Hamisa Mobetto akisema jamani, alafu akaweka emoji za love. Lakini alikuwa pia Shamsa Ford ambaye alicomment wow, safi my girl, kuachana sio uhasama. Dada wa taifa Mange Kimambi naye pia hakuwa nyuma kucomment, alika comment yake inasomeka jamani Raj Wolper, hivi unajua mi bado namuitaga Raj, alafu akaweka emoji za kucheka. Na mastaa wengine tofauti tofauti pia waliondoka kwenye uwanja wa comment kwenye posti hiyo hapo ya Jacqueline Wolper na kuweza kuacha comment yako. Wewe pia kama shabiki kwenye ujumbe huu mrefu wa Wolper kwa Harmonize, una nini cha ku comment hapo? Niachie hapo chini kwenye uwanja wa comment, mimi nitaicheck na kukutana nami nimekusana hapo kwenye On Trending ambayo inapewa nguvu ya kutosha na DSTV. Wanakuambia jiongeze tukuongezee, pamoja na Vunja Bei ambao wanavunja bei store kwa ajili ya muonekano wako. Fika Kinondoni Studio, Sinza madukani pamoja na Dodoma kwa ajili ya kujipatia muonekano wako. Hii ni On Trending, mimi naitwa Philbert. Subscribe, turn notification na hakikisha pia unatufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu @SamMisago.